Kwa hiyo sisi tunamaliza kundi wa kwanza, tunaenda kukutana na Kibonde kundi jingine. Tofauti na wenzetu wanashangilia sana, wakati mbele wanasahau kuna Mamelodi, kuna Esperance de Tunis, kuna Wydad Casablanca. Kwa hiyo mwisho wa siku mpira mchezo wa malengo, sio kufunga funga magoli. Mpira sio basket. Useme
Eh bwana, mambo vipi?
Fresh mzee.
Uko poa kabisa?
Niko poa, niko poa, niko good, niko fresh, niko kileleni mwa kundi. Kwa nini nisiwe poa? Kwa hiyo niko poa, niko good, na vimba tu mwananchi.
Ulitarajia matokeo haya?
Yes, of course nitarajia. Kaja Bamako kafa, kaja Mazembe kafa. Who is Monastir? Nikajiandaa nikasema kabisa leo natoka nyumbani. Kuna mvua, uwanja una maji, lakini mechi ya leo tunaenda kushinda dhidi ya Union Sportive Monastir. Mwisho wa siku Mungu amesaidia, inshallah tumepata matokeo.
Zawadi kwa nani? Matokeo ya leo zawadi kwa nani?
Zawadi ni kwa wachezaji wenyewe. Unajua wachezaji wetu wamecheza kwa spirit kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya mwisho. Brother, sisi ni tofauti na Makolo. Makolo wajaanza kushinda 7 leo au jana au tuseme kesho wakishinda 7. Walishashinda 7 bado kwenye ligi tunaongoza. FA walishampiga Dar City nyingi, wakampiga sijui Pamba. Sisi moja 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 tukakutana nao tukawachabanga. Kwa hiyo kushinda 7 kwao hazina mipango. Sisi tunashinda 1 2 zenye mipango. Pointi tatu muhimu. Just assume nimeshinda goli 2, naongoza kundi. Kwa nini sivimbe? Au endelee kushinda 7 8 9. Sisi tuna winning mentality. Hatutaki kutumia nguvu leo, kesho tu draw. 2 mechi inakuja kipigo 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 mpaka kipigo, yani mpaka wachoke.
Na hii ndio maana halisi ya iwe jua iwe mvua.
Wewe unavyoona kwenye hili kundi kuna wakutuzuia.
Kundi si ni kama tayari mmemaliza kazi.
Sasa hizi tuko kileleni. Monastir dawa yake ni moja. Tunaenda kumfunga Mazembe nyumbani kwake na quality players wetu wa Kikongo wale wote wanaenda kushinda nyumbani. Monastir anaenda kudraw na Bamako. Kwa hiyo sisi tunamaliza kundi wa kwanza, tunaenda kukutana na Kibonde kundi jingine. Tofauti na wenzetu wanashangilia sana, wakati mbele wanasahau kuna Mamelodi, kuna Esperance de Tunis, kuna Wydad Casablanca. Kwa hiyo mwisho wa siku mpira mchezo wa malengo, sio kufunga funga magoli. Mpira sio basket. Useme magoli mengi utaandikisha vikapu vingi. Mpira unashinda 2, unazuia inakuwa clean sheet, mechi inaisha pointi 3, magoli ya kutosha.
Sawa, unafikiri kwamba Simba atakuwa na wakati mgumu dhidi ya Mamelodi Sundowns? Kwa namna ambavyo Simba umeiona.
Hilo ni swali la kuniuliza au ni swali la kusema tu Simba atakuwa kwenye wakati mgumu dhidi ya Mamelodi? Mamelodi, sio Mamelodi. Mamelodi umeenda far. Mamelodi ni favorite champion wa Champions League ya Africa. Umeshaona? Nenda tu kwa wale Esperance de Tunis, moto wake Simba wa uwezi. So wamecheza na Azam FC tunawaona. Mimi nakwambia brother, kitu hichi kimoja. Wewe mwandishi wa habari, reporter, ukisikia tu Al Ahly kamfunga mtu 8, tafsiri yako ya kwanza Al Ahly leo kakutana na Kibonde kajipigia. Ndio tafsiri ya jana, Simba kakutana na Kibonde kajipigia.
Kajipigia.
Yaani wale Mtibwa wamefiwa, lakini wasingeweza kucheza vibaya kama walivyocheza Horoya jana. Kwa hiyo mwisho wa siku sisi Yanga Afrika, mwendo wetu nyie pigizaneni kelele si. Kwa mfano hela za mama, wanasifia hela za mama kama ndo wameanza kupata jana.
Tunaongoza ligi Tanzania
Ukichukua toto yao na toto ya kwetu pamoja na magoli ulikuwa unaona jana ya mvua yale. Wametuzidi milioni 10 tu. Inaonyesha ukubwa.
Milioni 5.
Milioni 5 inaonyesha ukubwa gani wa Yanga Afrika. Tunashinda kwa malengo, nishakwambia blaza. Tunavimba, tunajidai, hatuna mbambamba.
Tunaongoza NBC ligi, tunaongoza shirikisho.
Anayekuja. Uzuri unajua moto wetu. Ugenini tusiposhinda tunacheza mpira mkubwa. Kwa hiyo huyo anayefuata kwenye robo final. Sasa hizi kwanza kwenye robo final wanaogopa. Huyu Monastir kafungwa na Yanga kwenye kundi lake basi. Huyo Yanga ni nani? Tutakutana nao. Unajua sisi tumefanya perfect win nyumbani. Tumeshinda 3-1 na Mazembe, 2-0 na Bamako, 2-0 na Monastir. Timu gani hiyo ambayo niambie mimi Tanzania inaweza ikashinda mfululizo? Simba wenyewe wakishinda hapa mfululizo ujue wanatafuta kufuzu, ila sio kwa kurelax. Ndio maana wamedraw sijui na nani, unashangaa wamefungwa. Wamekutana na Vipers Kibonde kajipigia kapata pointi 6. Kakutana jana Kibonde zimekuwa 9. Angekutana na timu kama Monastir angechomoa. Tusiongelee tu tuseme sijui ni shirikisho, sijui huku ni Champions League. Monastir yuko shirikisho, kamtoa bingwa mtetezi, kamtoa Berkane. Sasa uwezo ukairate timu ndogo. Kwa hiyo kocha wetu sisi ana malengo. Umemwona Jobu leo alikuwa yuko nje, no problem. Umemwona bwana mdogo Baka, brilliant performance.
Baka
Ni kijana ambaye anachipukia lakini anacheza. Alafu nikuibie tu siri, Baka akicheza na Mwamnyeto anakuwa mtu hatari sana, kwa sababu yule combination yake na Mwamnyeto ni hatari.
Nibie.
Mwamnyeto akimtuma Baka, Baka anaenda, nimetumwa na kaka. Tofauti akicheza na Dikijobu. Wakicheza na Dikijobu kama wanategeana fulani hivi, lakini akicheza na Mwamnyeto anakuwa na performance. Huo ni mtihani na kuachia, fuatilia, utakuja kuona.
Hebu wapongeze basi wapinzani wenu ambao ni Simba ambao wako bado klabu bingwa barani Afrika ambako nyewe mlitolewa.
Yeah.
Si tumetolewa na timu gani? Tumetolewa na Al Hilal, kamfunga Al Ahly, kadro na Mamelodi na kakosa penalty dakika za mwisho alikuwa anamfunga. Kwa hiyo it depend ni timu gani unaocheza nayo. Kwa hiyo kama wao walikuwa klabu bingwa, wako bado klabu bingwa, wamepata bahati ya kukutana na timu nyepesi nyepesi. Kama wanajiona wao ni wa klabu bingwa, tutawapa jibu lao Aprili itapofika kwamba sisi tuko shirikisho, tuko tu by accident, nyie mko Champions League kwa bahati tu. Kwa hiyo mwisho wa siku
Kwa hiyo uko tayari mkutane nao Simba?
mimi siwezi nikampongeza kwa timu kama ile ya jana.
Simba uko tayari kukutana nao?
Huo ni mwembe wa nyumbani.
Sasa hivi
Yaani huo ni mwembe wa nyumbani. Tukiamua saa ngapi tunautikisa, tuchukue maembe tunatikisa. Kwa hiyo Simba, yani nakuibia siri, sio Monastiri, sio Ruvu Shooting, sio nini.
Uogopi kiwango cha Chama? Chama.
Chama ni nani?
Mchezaji, ngoja nikuibie sasa, umenileta kwenyewe.
Chama ni nani?
Chama ndo player ambaye kwenye uwanja wa nyumbani anavimba. Tukitoka ugenini hamna kitu. Awe kama mwamba wa Ouagadougou. Mechi tunazocheza saa hizi Aziz Ki kaziamulia Tunisia. Kwa nini Chama wewe ligi ya Tanzania tu unaing'ang'ania yenyewe, wachezaji wenyewe ndio wale wa elfu tatu kweli wa timu zetu. Mbona Morocco amemshinda kwenye wachezaji quality kama yeye? Kwa hiyo yeye ataendelea kucheza kwa wachezaji wa elfu tatu. Wenzio wanashinda uwanja wowote. Tumeshinda Tunisia, tunashinda popote tunapoamua. Kwa hiyo mwisho wa siku Chama yeye aendelee kuvimba na uwanja mmoja. Yaani hakuna shughuli wala nini. Kwa hiyo mwisho wa siku tunasema shukrani kwa timu yetu, shukrani kwa engineer.
Wao wa Monastile waje tumalizane, Raisi RC anawasubirie, Haji Manara anawasubiri. Oh, Mayele na Bangala Musonda anawasubirie, waje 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 tumaliza. Tumemalizana, eh? Tumemalizana. Unaona mpira? Hii ndio mpira. Sio jana ilipigwa kama mpira sio fulani hivi. Hiyo sio mpira, hakuna mpira, hakuna timu za kufunga saba. Yaani netball hiyo, ndio mpira hiyo. Unaona kipa mwenyewe kuna save. Zile zote ziliona kipa amesave hapa ingekuwa jana kama zote goli zile. So leo tumeona football. Yes.
Umemtaja hapo Mayele. Wakati anafunga goli wewe ulikuwa katika hali gani?
Sishtukaje tena na magoli ya Mayele kwa sababu mimi namjua ndio, yani ni habit yake. Mimi sishtuka na goli ya Mayele, sishtuka na goli ya Musonda. Mimi naanza kushtuka na zile tobo zile. Ukimwona yani jua tobo. Unajua nani yule Aziz Ki mzee wa paja. Yani zile tobo ndio mimi nafurahiaga. Sababu magoli kwa Yanga nikiona ni kawaida tu. Musonda akifunga, Mayele akifunga. Sasa mimi napenda nione tobo zile. Zile tobo zile.
Na kitu gani kingine ambacho leo umeenjoy dakika zote 90?
Yaani nimeenjoy kwa sababu unajua Yanga, ukiangalia mpira wa Yanga lazima uenjoy tu. Yaani mpira wa Yanga lazima uenjoy. Nasema hivi, timu kubwa zile unajua kubwa ndio zenye ziko shirikisho. Na zile ndogo ndogo zo unajua wewe ndio zenye ziko kule klabu bingwa. Sijui unanielewa hicho. Timu kubwa zo unajua baba ndio sasa unajua kwa kushuka huko shirikisho na wao bakie klabu bingwa kule ni bahati tu. Kwa sababu hata Mbeya City hapa anaweza kuwa klabu bingwa na Yanga anacheza shirikisho. Sijui unanielewa. Kama hizi bata bata zote sijui Royal, sijui Vipers, bata hizo. Sasa wewe ukijipanga na group na hizo bata lazima na wewe bata. Sijui unanielewa. Hawa timu tunacheza na matimu sisi. Hivi unaweza kuniambia kuna timu Vipers iliwahi kufunga kwenye klabu bingwa? Kuna timu Vipers iliwahi kufunga? Never. Kuna timu Royal ilifunga? Oroya. Kuna timu ilifunga? Ni wale wale wenzao tu na ndio nao walikuja wakawarudishia hapa. Yaani wenyewe kwa wenyewe unapiga bomu ndani ya moto alafu unajifanya unafunga.
Kukutana nao
Sasa nakwambia hivi, mechi ya leo kama unataka uone mechi, njoo hii kipa. Unaona kipa wao hawa Monastir na wapatia kucha hapo kwa sababu kipa wao amesave. Zile zote zilizoona save jana zilikuwa zinaingia ndani. Kwenye mechi ya jana hiyo. Hiyo mechi ya Bonanza hiyo.
Vipi, uko tayari sasa kukutana na Simba ambaye jana uko tayari goli 7 jana?
Wenjo waulize wale Simba kama wako tayari kukutana na mimi. Sijui unanielewa. Mimi siko tayari, yani mimi wao ndio wanatamani. Yani wao hawatamani hata kusikia kama mimi. Na ni tarehe ngapi tunakutana nao?
Tarehe 19.
Eh? Tarehe 10 na ngapi? 19 mwezi huu unaokuja. Basi kama TFF inaona vizuri watusogezee, mimi watusogezee nao mbele. Na wasijisaulishe, tunaenda huko. Tukishaenda huko, shida tunapita. Tutajua nani atakutana na kilima Kilimanjaro hapo. Tumepita, kuna Mamelodi Sundowns mbele, kuna sijui Wydad Casablanca, kuna wale wakao na Nabi tu huyu huyu. Sijui unanielewa. Sasa ile inakuwa milima ya Kilimanjaro. Sio tena wao ile batabata kama Suruo Oroyo, sijui Vipers, never.
Sasa sisi tunapita wale, yani usiwahi kuona watu wanashinda ila wanahofia mbeleni kwao kutakuwa je. Sisi tumeshinda lakini tunajua mbele tutapasua mtu.
Kabisa yani.
Baba, na angalia sasa, kama nataka ujue wale Horoya tutawalipisia kisasi hapa tarehe 16.
Tena tunataka piramidi.
Sisi tutawalipisia kisasi wale Horoya wale.
Waje.
Sisi kama Yanga tunawalipisia kisasi hapa tarehe 16. Hapatoki mtu, hakuna mtu kuikaa, hakuna mtu kukimbia hapa. Tutajua nani amesajili mababu na nani kuna vijana.
Sawa Jimmy, baada ya hapo sasa safari yako unaelekea wapi? Unaenda kusherehekea wapi ushindi wako huu?
Sherehe ya Yanga ni dunia, yani dunia nzima na Tanzania nzima. Popote pale hata nikiingia chooni nasherekea tu.
Asante sana Jimmy.
Shukrani sana.